Bwana Yesu asifiwe ndugu yangu. Nimerudi tena kwa habari ambayo na karama na huduma ambayo Mungu amenipa, huduma ya kuwahudumia wajane, watoto yatima, kuwaona watu mahospitalini, lakini pia kwenda mashuleni kwa ajili ya watoto wa kike kupeleka pedi. Na huduma hii najua Mungu anaipeleka mbali zaidi kwa sababu maono ni makubwa ambayo Mungu amenipa. Tunatamani pia mambo yakikaa vizuri na Mungu akitusaidia tuwe tunawasaidia watoto wa kiume ambao hawana uniform, tunawashonea uniform, tunawanunulia viatu, tunawaona kwa sababu nao wanatakiwa kuangaliwa, ni watoto wetu wale ambao wanauhitaji kabisa. Lakini kwa peke yangu sitaweza. Ndio maana nimekuja mbele zenu kuwaomba na kuwasihi, wewe ambaye unaweza ukanisapoti, labda wewe unaweza ukanunua pedi, sio lazima utoe hela. Kama uko karibu, mimi nipo Dodoma, nipo Dodoma mjini, Mipango Chuo. Kama unaweza ukasapoti huduma hii, unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba za simu 07 86 01 12 95, 07 86 01 12 95. Ni huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu na kwa peke yangu sitaweza. Kwa mwezi huu wa pili ambao nilitakiwa nifanye mwisho wa Januari, tunaenda shule moja iko hapa mjini Dodoma, tutapeleka pedi, lakini bado hatujakamilisha kwenye ununuzi. Kwa hiyo tunatamani sapoti yako. Kama wewe utawiwa kunisapoti, unaweza ukawasiliana na mimi kupitia hizo namba. Ni 0786 01 12 95, 0786 01 12 95. Kama utatamani kunisapoti kwenye hii huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu, ambayo nitakuwa nafanya kila mwezi, kwa mwezi mara moja, nitakuwa natembea mashuleni tofauti tofauti kupelekea watoto wa kike pedi. Unaweza ukawa hapa, unaweza ukasapoti kwa pedi, unaweza ukanunua boksi la pedi, unaweza ukasapoti kupitia fedha, kwa sababu tuna mambo mengi mengi ya kufanya na kusapoti wale watoto. Lakini pia kwa mbeleni huko tukianza na watoto wa kiume pia tutajulishana. Nimesema niwajulishe kwa sababu ni familia yetu ambao mnatusapoti mtandaoni. Kama unaweza ukasapoti, Mungu atakubariki sana. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom. Good night. Kama uko kwenu ni usiku, uwe na usiku mwema. Kama ni asubuhi, asubuhi njema. Kama ni mchana, mchana mwema. Unalingana na mahali ulipo. Mungu akubariki. Ninawapenda wote na Mungu azidi kuwainua na kuwatunza. Chao chao.